Watumishi hawa yapo maamuzi mbalimbali yaliyotolewa, lakini nitazungumzia kwa watumishi tu ambao tumeazimia wafukuzwe kazi. Watumishi hawa, yupo mtumishi Ali Musa Faume, huyu alikuwa mtendaji, na huyu alikuwa mtendaji katika kata ya Mpumbula Songwa, katika kata ya Songwa kijiji cha Mpumbula. Mtumishi huyu atakuwa anafukuzwa kazi. Mtumishi mwingine ni Ngire Kwilasa Izengo, huyu alikuwa kata ya Lagana katika kijiji cha Mihama. Huyu naye baraza la madiwani limeamua afukuzwe kazi. Mtumishi mwingine ni Malini Manyirizu, huyu anatoka idara ya mifugo, ni utolo wa muda mrefu, muda unaozidi siku 100, mtu haeleweki hata aliko. Sasa na yeye tumefikia hatua ya kuchakata na maamuzi kuamua afukuzwe. Mtumishi mwingine ni Nkonya Charles Nkonya, huyu naye ni mtendaji wa kijiji. Huyu na yeye ni tatizo kubwa la upotevu wa fedha, lakini kuna wakati tulimjadili kwa ajili ya masuala ya utolo wa muda mrefu. Sasa maamuzi ya mwisho baraza limeamua afukuzwe kazi. Sasa nachotaka nizungumze, utaratibu wa kufukuza watumishi, usimamishi wa kazi na hatua zingine za kinidhamu, halmashauri ya wilaya Kishapu itaendelea kufanya hivyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunarejesha nidhamu ya watumishi, nidhamu ya kazi, watu waajibike sawasawa mahali pa kazi, lakini upotevu wa fedha usiendelee kuonekana katika halmashauri yetu. Tunahitaji uaminifu uwepo. Halmashauri imekuwa na mikakati mingi tu, hata kwa hao ambao tunawapa posi, ziko namna ya motisha nyingi tunazozifanya ili kuhakikisha hawaingii hata katika maamuzi ya kutumia fedha ovyo za umma. Lakini unaweza ukaona hata hili hawawezi ukaliona.